Binadamu ni dhaifu sana, kitu kidogo tu kile muharrij, na hakuna stress kali kama za mke. Ndio maana utapata vitabu vingi vyenye kuuzwa na kununuliwa ni vile vinavyofungamana na mambo ya ndoa. Wewe ukishatunga kitabu sasa hivi kinazungumzia sijui mambo ya ndoa na kitapata wateja, customer atakuwa wengi sana. Au useme mimi bwana nina dawa. Siku hizi wanasema wanafika kwenye misikiti, heshima, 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 yani njoo uchukue dawa za kuweka heshima nyumbani kwako. Na wale wanapata customer wengi sana. Wengine wanaona haya pale pale, lakini wanamuita pembeni, bwana taka heshima. Mnacheka kwa sababu ndio mnaona kwenye misikiti yetu nini yote, kwa sababu yale mambo yaende vizuri. Hata nikimbia huyu nitakosa mimi zile raha. Na ndio maana ukaambia utulivu, kiwa mkeo mnapendana, mke wako mnasikilizana, ukimtizama unafurahi, inafungika smoothly kabisa, unakwenda vizuri. Hata ukikutana na wenzako unaonekana una bashasha, unaonekana mtu mzuri, stress free. Lakini njoo iwe kinyume chake, unasema peke yako barabarani, unaona mtu yuko hivyo. Yote hayo nyumbani ujue mambo yameharibika.